Ndiyo watazamaji, karibuni sana tena, asante kwa mafunzo yetu ya lugha ya Kiswahili. Ukiandika hapo chini darubini ya sarufi miundo dhahiri, ndio tunajifunza. Hii ni pati ya tatu sasa. Tunajifunza kuhusu lugha ya Kiswahili, jinsi gani tunaunda lugha ya Kiswahili au tunaongea lugha ya Kiswahili. Nishawaambia awali kwamba mwanafunzi ambaye upo chuoni au sekondari, masomo haya yatakusaidia sana, sababu yatakupa kuelewa na kufahamu kwenye mitihani tofauti ya taifa, mitihani ya darasani. Kwenye pati yetu ya pili tuliwafunza au tuliwafundisha kuhusu kirai na tukafafanua nini maana ya kirai na tukawaambia pia aina tofauti za virai. Kama mnavyoona hapa mbele yenu kuna aina tofauti. Moja ni kirai nomino ambacho tumeandika kwa ufupi au kwa kufupisha ki pia na herufi ne. Ipo tena ya pili kirai kitenzi ambacho pia tumefupisha kwa ki na t au te. Kipo cha tatu kirai kivumishi ambacho pia tumefupisha kwenye ki na vi. Cha nne kirai kielezi, kirai kiwakilishi, kirai kiunganishi. Na vipo pia, unaweza ukawa umesoma vitabu kufikia hapo kwenye hivi visita, lakini vipo vitabu vingine vinaweka kirai kihusishi na kirai kirejeshi. Kwa hiyo mwanafunzi unatakiwa ufahamu na kuelewa aina hizo za virai. Ya pati yetu ya tatu tutaangazia dhana ya kirai nomino peke yake, kwa sababu tumeshataja aina tofauti za nomino. Kwa hiyo tutaangazia kirai nomino kama a au mwanzo. Ya kirai nomino pia na chenyewe kina mifumo au aina zake za jinsi kimeundwa. Kinaweza kikaundwa katika njia tofauti ambazo zimetajwa hapo juu. Kirai nomino kinaweza kikawa nomino peke yake, nomino peke yake. Mfano, pesa zimekwisha. Ni wakati unaunda kirai nomino ambacho kina mfumo wa nomino peke yake. Kwa hiyo nomino pesa. Kwa hiyo hicho ni kirai nomino. Mwanafunzi, unaweza ukawa unapitia vitabu kadhaa, utaviona au utavikuta vimeundwa kwenye mfumo ulio hapo. Kwa hiyo na wewe pia unaweza kuweka mfano. Ipo mifano mingi, mimi nimeweka moja, na wewe pia unaweza ukaweka mfano wa pili. Mbili, nomino mbili au zaidi zilizounganishwa na kiunganishi. Unaweza ukaunda sentence ambapo tutakuta mfumo wa nomino mbili au moja au zaidi zilizounganishwa na kiunganishi. Kwa mfano, mimi nimetaja mfano hapa, shangazi na mjomba wamecheza mziki. Shangazi na mjomba wamecheza mziki. Kwa hiyo hii ni nomino mbili ambayo ni shangazi pia mjomba, nomino au pia zaidi. Unaweza ukasema unaweka nomino zaidi, sio mbili, zinakuwa tatu au nne, lakini zinazounganishwa pia na kiunganishi.
Kiunganishi kinaunganisha nomino mbili. Kwa hiyo hii pia ni mfumo wa pili wa kujua, wa kufahamu. Mwanafunzi anatakiwa afahamu kuhusiana na nomino mbili au zaidi zilizounganishwa. Tatu ni nomino na kivumishi au vivumishi kadhaa katika sentensi. Kwa hiyo kwa mfano, Malkia mrembo atawasili hivi punde. Malkia mrembo atawasili hivi punde. Ina maana kwamba malkia ni nomino, kivumishi mrembo. Kwa hiyo katika mfumo pia wa kufahamu ujenzi au jinsi gani tunaweza tukajenga kirai nomino ambacho kimeundwa na nomino na kivumishi, yawezekana ni kimoja au vivumishi kadhaa. Kwa hiyo na imani kwamba mwanafunzi hadi hapa unaweza na wewe pia kuunda sentensi ambayo ina mfumo wa nomino na kivumishi au vivumishi kadhaa. Nimetaja ya pili hapa, nimetaja mfano wa pili, nikasema malori yale matatu yamefanya ajali. Malori nomino, yale kivumishi, matatu pia kivumishi. Kwa hiyo ni vivumishi ambavyo ni viwili katika mfano wa pili wa sentensi. Nne, mfumo wa nne, unaweza ukaunda sentensi kwa nomino na sentensi, nomino na sentensi. Mfano, mwalimu aliyemletea mwalimu wetu kalamu amekwenda. Nitarudilia ili upate kufahamu vema au kujua zaidi. Mwalimu ni nomino, aliyemletea mwalimu wetu kalamu amekwenda. Kwa hiyo sentence nomino ni mwalimu, sentence na sentence imeanzia kwenye aliyemletea mwalimu wetu kalamu amekwenda. Hiyo ndio sentence. Kwa hiyo mfumo wetu au muundo wetu wa nne ambao ni nomino na sentence upo vizuri, umejazana, umekubalika katika kisarufi. Tunaenda kwenye mfano wa tano. Kwanza hapa kwenye mfano wa nne, na wewe pia mwanafunzi unaweza ukaweka sentence nzuri ambayo imekubalika kimuundo. Mfano hapa nimeweka pia pesa tulizokuwa tunatafuta tumezipata. Pesa ni nomino. Kwa hiyo katika mtihani wa taifa au wa darasani wanaweza wakukwambia kata mstari chini ya kirai nomino. Wanafunzi, kata mstari chini ya kirai nomino. Wanakupa sentence nyingi pale, kisha ni wewe sasa mwanafunzi, kutokana au kulingana na jinsi umejifunza, una uwezo wa kukata mstari chini ya kirai nomino au ambacho kina muundo wa nomino na sentence. Tano ni nomino na kivumishi au vivumishi na sentence. Nomino na kivumishi au vivumishi kadhaa na sentence. Mfano tukisema rafiki yangu yule ambaye tulimuona kule station ameniandikia barua. Rafiki yangu yule ambaye tulimuona kule station ameniandikia barua. Kwa hiyo Hii pia ni njia mojawapo ya njia ambayo ipo kwenye kirai nomino. Mfumo wake ni nomino, wameunda hapa, wameunda ni nomino na kivumishi au na vivumishi, pia wanaweka na sentence. Kwa hiyo mwanafunzi, hapa kuna changamoto unaweza ukajiuliza, kwa sababu ukifuatilia vizuri kwenye mbili ipo ni nomino mbili au zaidi zilizounganishwa na kiunganishi. Tatu, kuna nomino na kivumishi au vivumishi kadhaa. Hapa hawajaweka sentence, lakini huku chini kwenye tano ipo sentence. Kwa hiyo kuwa makini sana endapo uko unasoma na kufuatilia channel yetu au mafunzo yetu, upate kutofautisha, upate kujua miundo. Haya. Na sentence ni kusema kwamba rafiki ni nomino, kivumishi yawezekana katika sentence au katika maongezi umeweka kivumishi kimoja, lakini hapa mimi nimeweka vivumishi viwili. Angalia, yangu na yule, maanisha kwamba vivumishi kwa wingi. Na sentence yangu sasa inaanzia wapi? Na sentence yangu inaanzia kwenye ambaye tulimuona kule stesheni ameniandikia barua. Kwa hiyo ni mfumo wa tano. Mfumo wa sita ni nomino na kirai kivumishi. Nomino na kirai kivumishi. Mfano, vijana wengine wenye matatizo za ajira watapewa mikopo. Vijana wengine wenye matatizo za ajira watapewa mikopo. Kwa hiyo nomino ndio shina au ndio dhana ambayo tunajifunza. Kirai nomino ndicho kinapashwa kuanzia ili tupate maana kamili ya kujua kwamba kwa kweli hapa tunaunda kirai nomino. Kwa hiyo unaweza pia na wewe kuweka mfano mmoja hapa, kwa sababu mifano ni mingi. Na pia vijana ni nomino, kirai kivumishi kinaanzia kwenye wenye matatizo za ajira watapewa mikopo. Basi hapa ndipo tunamalizia somo letu, ndugu mtazamaji, mdau wa Kiswahili, mwongeaji wa lugha, wewe ambao unataka kuikuza lugha ya Kiswahili, karibuni sana kwenye chaneli yetu upate mafunzo dhahiri ambayo yatakuelimisha, ambayo yatakufanya upanue, ujue lugha ya Kiswahili. Yawezekana lugha ya Kiswahili tunaiongea, lakini hatuingii kwa kina, hatuingii kisarufi. Kwa hiyo tupo hapa kwa niaba ya kukuza, ya kuendeleza Kiswahili, kwa sababu ni lugha ambayo tunaamini kwamba katika miaka ijayo 2030, 50 huko tunakokwenda, lugha ya Kiswahili itakuwa kabisa lugha mama ya Kiafrika. Kwa hiyo asanteni sana, mfuate tena kwenye pati yetu ya 4 ambapo tutaenda tena kuongea kuhusu aina ya kirai kama kitenzi, kirai kiwakilishi. Tutaenda tena kupanua kwa zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki.